Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mama wa yule binti punde tu alokuja kupona hapa mambo ya ndondocha yale na zezeta. Lakini mama huyu mlimuona katika interview alivaa miwani. Sasa nimemtoa miwani kwa sababu nataka kumfungua macho yake kupitia utukufu huu uliokuwepo hapa, malaika wa Bwana tukiongozwa na Roho Mtakatifu wote. Macho yake haoni. Nilimuuliza pale wakati nimemsogelea, naambia naona anakuona lakini mazezeta mazezeta, bila miwani haoni. Unaona macho yake yanavyotoka. Anatoa macho sana. Kwa hiyo anaona kwa tabu. Sasa hii ni picha ya kwanza katika ugonjwa. Sasa tunataka kutoa picha ya uzima, tutamsikia mwenyewe. Hebu nimuulize kidogo. Mama, unaonaje macho yako?
Sasa hivi kidogo naona hata na kule.
Unaona kule eh? Kasogelea utukufu. Sijamgusa jamani. Amevua miwani. Lakini mnamsikia mwenyewe. Hapo sijafanya kazi yoyote. Yaliyokuwepo hapa ndio aliyokutana nao. Tayari ameshaanza kusogelewa na upako wa Mungu. Msije mkasema ni mimi. Mimi sina uwezo wa kuponya isipokuwa Bwana mwenyewe kupitia malaika zake watakatifu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi ni mjoli tu ambaye nazungumza kama ushuhuda au shahidi. Kwa hiyo msinipe sifa ya uponyaji. Anaoponya ni Bwana mwenyewe. Sasa mmemsikia. Tunataka tuweze kumfanyia, halafu tutakuleteni tena picha nyingine ili kwamba muweze kusikia anaendeleaje.
Jitu
Haya, anaanza kusoma hapo kazi baada ya maombi.
twali atakuhukumu kati ya mataifa,
Anasoma hapo. Umeona Biblia hiyo?
anaijaza nchi mizoga.
Unaijua hiyo sawa? Uko sahihi?
Asema kichwa karibu nchi nyingi.
Rudia hapo, hujasema vizuri. Rudia hapo, hujasoma hivyo.
Atasema kichwa karibu
Hajaandikwa hivyo. Soma vizuri, soma vizuri, matini yake sio hiyo. Tamka vizuri, angalia vizuri utamke. Si tunajua hapa.
ataseta
Ehe, hapo sawa sawa.
kichwa katika nchi nyingi.
Amina, amina, uko sawa?
Atakunywa maji ya mto
Ehe. Njiani, njiani.
njiani.
Ehe, rudia tena.
Atakunywa maji na mto njiani. Kwa hiyo hata kisima
Hapo hujasema kweli.
hata
Sikusaidia hapo, lazima uangalie mwenyewe. Aha.
hata kwa hiyo anakiinua kichwa chake.
Bwana asogee, muujiza sogea hapo, malaika wa Bwana. Ehe. Ndio. Umemaliza. Amina. Jamani, mmemsikia. Mmemsikia nani tena anataka kutuvuruga hapa? No. Hapa watu wa Mungu katika ushuhuda, hii ndio mawani yake alikuwa anavaa. Mmemsikia sasa, anaweza kusoma Biblia. Ehe. Anaweza kusoma Biblia. Umeona? Anaona vizuri hapa ndani, ameona vizuri. Na hasa hivi akiendesha gari yake tena hatatumia hii mawani kama mnavyoiona. Hawezi tena kutumia hii kwa maana atakuwa akiona vizuri sasa. Na ni muujiza kwao kwa sababu anasema kwamba wazazi wake walikufa wakiwa vipofu, bibi yake alikuwa kipofu. Kwa hiyo ni mambo ya mizimu hii. Tayari tumeweza kuua ule mzimu, amefunguliwa macho yake. Unasemaje? Una neno?
Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Sasa hatutaki utupe sifa bila matendo. Unaona vizuri?
Naona
Una hakika kwamba unaiambia dunia unaona vizuri?
kweli.
Mama anaona, mnamsikia mwenyewe. Alikuwa hana uwezo wa kutazama hivyo, ni lazima aminye macho sana.
Ndio.
Mboni zake zilikuwa haziwezi zikazoom, kufunga na kufungua. Sasa hivi zinafanya kazi vizuri. Ndio maana amesoma. Amesoma Biblia. Biblia ni maneno maandishi madogo sana. Kwa hiyo ameweza kuona. Unaiambia nini dunia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza Kunionyesha upako wako na wewe mwenyewe ambaye umenipa neno la Mungu nikaweza kuona na kumsaidia mtoto wangu, maana ilikuwa inaniweka mimi kwenye hali ngumu, siwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu nawaza mtoto nitamfanyaje, lakini matendo ya Mungu yameonyesha leo.
Alimleta mwanawe. Ehe, ndiyo ameonekana.
Amen.
Asante sana jamani, kama mlivyoona ni mshuhuda mkubwa. Binti yule pale halali tena, maana alikuwa pale lazima angelala kwenye kiti pale, lazima angelala. Wengine wale mnawaona wakisubiri huduma. Hao hapo. Kila mtu ana shida hapo. Hapa tunapokea wagonjwa wanakuja kumuona mtumishi, tunatoa uponyaji, wanakwenda kutoa shuhuda huko, wanarudi kwenye kazi zao, kwenda kujenga taifa. Sasa nafikiri tumemaliza, mambo yako yako sawa sawa, umebarikiwa.
Amina. Amina.
Hapa karibu tena, lete waliozidiwa, si tuletee yule aliozidiwa kabisa.
Kaka
Ehe. Sisi hatufanyi vitu kwa kumuiga mtu, tunafanya kazi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu.
kaka dalali.
Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tumemaliza.